Right, now to the ongoing Eid-Al-Adha celebrations. Muslim faithfuls in Isiolo Friday morning thronged mosques and open fields for special prayers to mark Eid-Al-Adha. At the Isiolo Islamic Institute grounds, religious leaders led by Sheikh Bilal Ahmed Bilal, a SUPKEM official, Sheikh Abdullahi, an imam, and the Islamic Institute and Osman Sharif called upon the Islamic community members to help less fortunate members of their respective communities and share in the celebrations with both Muslims and non-Muslims.
Leo tunatakia Waislamu wote Isiolo County na Kenya kwa jumla, kwanza leo waangalie jirani, jirani yoyote aina tofauti, ikiwe Muislamu, ikiwe Mkristo, ikiwe mpagans, kila tunaomba Waislamu leo waangalie jirani. Ya pili watoe sadaka. Tunahimiza Waislamu leo ni siku ya kutoa sadaka, kutoa mama ambaye kwamba hana bwana, mtoto mjane, watoto yatima waangaliwe vizuri. Leo ni siku ya Eid, siku ya furaha.
Kuna ile tetezi ya kwamba wale makamishna ya IEBC ambayo walibahatika kupitia interview na pia kupitia bunge, kuna pia dosari kwa sababu ukisema ya kwamba ni IEBC ambaye itakuja kuendesha shughuli ya uchaguzi kwa njia ya haki na uhuru, na ilihali uteuzi wao iko na dosari, hiyo uchaguzi sidhani ya kwamba itakuwa ni uhuru na ya haki.
Now, Kirinyaga Governor Anne Waiguru has committed to continue making more business-friendly policies so as to attract more industrial investments in the county.